Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Katika vitu ambavyo sisi tunavifahamu mashabiki kiujumla, tunajua kabisa DIAMOND pamoja na ZARI the Boss Lady wamegombana, yani hawapo sawa. Kwa sasa hivi kuna bifu kubwa sana ambalo linaendelea kati yao, na hiyo yote bado hatujaelewa sababu kubwa ni nini mpaka inapelekea hatua DIAMOND pamoja na ZARI the Boss Lady wakanuniana kiasi hichi na bifu lao likawa kubwa kama hivi. Ukiangalia hapo nyuma walikuwa wanashirikiana sana, hapo nyuma walikuwa wanafanya mambo pamoja, lakini pia namna ambavyo walikuwa wanawalea watoto wao, kila mmoja akawa anajiuliza, kila mmoja akawa anasema inakuwaje kuwaje hawa wazazi wenza wanawalea watoto wao kiasi hichi, inakuwaje kuwaje wanasogeleana kwa karibu, wanapiga mabusu, lakini yote ya yote ilikuwa ni upendo tu ambao wanajitahidi kujionyesha mbele ya watoto wao, na mpaka kufikia hatua baadhi ya mashabiki wakawa wanatamani yale maisha ambayo DIAMOND na ZARI walikuwa wanayaishi. Walikuwa wanaishi kama mtu na mzazi mwenzake, lakini ni kama vile walikuwa wanaishi kama mtu na mpenzi wake. Lakini kwa sasa hivi bifu lao ni kubwa sana, imefikia hatua hao watu wanaanza basi kuoneshana au kutunishiana vifua. Ukiangalia msanii DIAMOND Platnumz katika siku ya kuzaliwa ya msanii ZUCHU aliweza kumfanyia pati kubwa. Tuliona namna ambavyo alimfanyia surprise, alienda kutafuta boti akaliremba, alafu baadaye akawalika marafiki wa ZUCHU. Marafiki walipofika basi pati ikaamua kuanza, na baadaye tukaona ZUCHU alifurahi sana. Sasa ZARI the Boss Lady ni kama vile ameamua kulipiza kisasi, ni kama vile ameamua kufanya jambo la tofauti na yeye kwa mpenzi wake. Tuliweza kushuhudia siku ya juzi ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa SHAKIB, na namna ambavyo ZARI aliamua kufanya, alitoa hapa nchini Tanzania na kwenda kula maisha na mpenzi wake SHAKIB huko Zanzibar, namna ambavyo unaambiwa. Na ZARI alimposti mpenzi wake, baadaye akaandika maneno kuntu katika peji yake ya Instagram. Ngoja nikuoneshe kitu gani ambacho alifanya. Aliweza kuposti hizo picha hapo, na hizo picha zikiwa zinaonesha yeye pamoja na SHAKIB wakiwa ufukweni huko Zanzibar wakiwa wanakula maisha, alafu baadaye akaandika heri ya kuzaliwa mpenzi wangu, asante kwa kuniletea mwanga katika maisha yangu, ninakushukuru zaidi kuliko maneno yanaweza kusema, siku yako iwe nzuri kama moyo wako, akamtagi SHAKIB Kim. Unaweza kuona ni kwa namna gani ZARI the Boss Lady ameamua kumuonesha DIAMOND kwamba amemsahau, lakini pia baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa mitandaoni kwamba ZARI bado anampenda DIAMOND, ZARI hawezi kuishi bila DIAMOND, ZARI bado anamtafuta DIAMOND, basi ameamua kuyanyamazisha. Sasa hivi ZARI kitu ambacho ameamua kukifanya, ameamua kufocus na mpenzi wake, ameamua kufocus na maisha yake, lakini pia kuwalea watoto wake. Ukiangalia amekuja zake kula maisha Tanzania kwenda Zanzibar huko na mpenzi wake, ili mradi tu kumuonesha DIAMOND kwamba tayari amekwisha msahau. Lakini pia mara nyingi sana katika interview za DIAMOND huwa akiulizwa kuhusiana na ZARI, anamsifia sana kwamba ni mama ambaye anawalea watoto wake vizuri, ni mama mzuri, ni mama ambaye kiukweli DIAMOND alikuwa anajutia kumpoteza. Lakini kwa sasa hivi hajutii chochote. DIAMOND yupo katika penzi lake zuri kabisa na msanii ZUCHU, na wanaendelea kupendana zaidi na zaidi, na sasa hivi kila mmoja anatamani kuwa na kapo kama ya DIAMOND pamoja na ZUCHU. Na ukiangalia namna ambavyo wanafanya, namna ambavyo wanafanyia surprise, namna ambavyo msanii DIAMOND anamuonyesha upendo mkubwa ZUCHU, basi unaweza kusema wow, kila kitu kipo sawa. Lakini kwa ZARI the Boss Lady na yeye pia mambo yake yamemuendea vizuri katika mahusiano yake pamoja na mwanakaka SHAKIB, licha ya kwamba inasemekana SHAKIB amempita umri ZARI the Boss Lady, na ndio maana SHAKIB hapendi kabisa kuanika miaka yake kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tu anajua maneno yatakuwa ni mengi sana mitandaoni, yatazungumzwa mambo mengi sana. Lakini ukweli ni kwamba SHAKIB umri wake ni mdogo, lakini ZARI the Boss Lady amempita miaka kadhaa hivi. Lakini haijalishi umri, it's just a number. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu ZARI mara nyingi sana anapenda hawa vijana wadogo, kwa sababu ukiangalia hata kwa msanii DIAMOND, na yeye pia DIAMOND alikuwa umri wake ni mdogo kwa ZARI, lakini haikujalisha, walifanikiwa kupata watoto wawili, na sasa hivi ni watu ambao wanatunishiana vifua, wanaoneshana kwamba wewe una mpenzi wako, umemfanyia surprise kwenye birthday yako, basi na mimi mpenzi wangu huyu hapa, birthday yake imefika na mimi nimeamua kumfanyia surprise hivi. Lakini unaweza kuona katika haya mambo ambayo ZARI pamoja na DIAMOND wanayafanya, ni kama vile hawa watu mioyo yao bado Inapendana, kwa sababu hauwezi kumfanyia kisasi mtu ambaye haumpendi, hauwezi kumfanyia jambo la namna hii mtu ambaye basi umeshamsahau. Ungeamua tu kufanya kuenjoy huko huko South Africa, lakini Zari akaona hapana, akaamua aje hapa Tanzania, alafu akaenda Zanzibar, ili mradi tu kumuonesha Diamond kwamba na mimi basi nina enjoy na huyu niliye naye, wala haunitishi, wala si chochote, kwa sababu namna ambavyo Diamond alimfanyia surprise Zuchu, kila mmoja akawa anashangaa, anajiuliza mitandaoni, bana, Zuchu amempatia nini Diamond mpaka Diamond aamue kumfanyia surprise kama hivi? Lakini yote ya yote tunaweza kusema bifu bado lipo kubwa kati ya Diamond pamoja na Zari. Hivyo basi tuendelee kusubiri tuone bifu lao litaisha lini, hawa watu wawili hatima yao ni nini? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.